Wewe nataka maji.
Kulipa rent miezi ngapi?
Nataka maji.
Miezi mbili, alafu unajua nilitoka chini kama mwezi iko katikati, alafu nilikuwa nalipa 35. Alafu nikapanda juu.
Waambie ukweli bro.
Eh.
Waambie ukweli. Nataka maji. Si mnataka kutrend. Nataka maji kwa hizo mitungi. You want to trend? Na ndawarecord. Na hakuna kitu mtanifanya. Kwanza wewe. Wewe msichana. Ha. Unataka kutrend? Mtajua. Mtajua. Nataka maji hapa. Si umepandisha rent? I want water. Nanuanga maji. Kuna kitu mtanifanya. Pigieni yule landlord wenu. The source whoever. You need my money, I need your house. Na hata usipohitaji pesa yangu pia mimi sitahitaji nyumba yako, ndahama. Kuna kitu mtanifanya hapa. Tishia watu mnatishianga. Nataka maji hapa. I want water. Nanuanga maji mnapandisha rent. Choo sometimes ni chafu. Ati just because mmetupatia nyumba mnafikiria sisi watu bwana. Mimi Nairobi maisha ikinishinda, ndarudi nyumbani we msichana. Na nimejenga. Ndarudi nyumbani. Na hiyo si ati naogopa. Na si ati niko na pesa mingi. Natuambia nini wewe? Natuambia nini?
Mzito, shida ni nini?
Boss, fanya shughuli imekuleta hapa. Nimeambia watu kadhaa hapo. Fanya shughuli imekuleta hapa, niko kwa shughuli zangu.
Gani?
Boss, sikuongeleshi. That's the last time. Fanya shughuli imekuleta hapa, naongelesha hawa watu. Hakuna hata kitu naongea na wewe nini?
Ulikuwa unaniambia
Wewe. Wewe. Hakuna kitu nakufanya na hakuna kitu utanifanya. Na kama kuna kitu unaweza fanya, ufanye. Wewe unafikiria ati nimekuja hapa kufanyia wewe kitu? Nimekuwa hapa mara ngapi? Hakuna kitu. Nimepata watu wangapi hapa wewe?
So nikuulize, unataka usaidiwe wapi? Unajua kelele.
Nataka maji.
So
I want water. Full stop. Na wewe kama unafikiri kuna kitu unaweza fanya, do it. Do it. He. Nyinyi boss, hata hujui una deal na nani.
Udili sasa.
Sawa, nyamaza. Fanya shughuli imekuleta. Si wewe ni tenant hapa? Ama wewe ni nani hapa?
Unataka kuuliza mimi?
Wewe ni nani?
Unataka kuuliza mimi?
Sasa wewe hata ukikuwa nani, hata whoever you are, ukuwe hata NIS, ukuwe karau, ukuwe nani, that's your problem. Ukitaka tupelekane police station saa hii. Nataka maji hapa. I want water.
So unataka maji ama unataka kelele?
Boss. Na kuongelesha nini? We, nataka maji. Mwaniharakishie. Nataka maji. Water here. Siwezi kuwa nalipa rent. Nataka maji. Shindo hata wewe nakuongelesha nini wewe, hata na shock kuongelesha wewe ndio nimekusha kuongelesha. Nataka hawa. Nataka maji. Want water. Now. Sasa umeniambia tunakunywa pombe asubuhi, nimekunywa kwa bili yako.
Nilikuwa na vitu.
Wewe uko hapa kuimpress hawa wasichana, muimpressini na mtakuwa wajinga milele.
Ndio, kwa stop.
Impress these guys and impress the landlord. Juu nyinyi hamna form in Nairobi, hamna.
192.
Acha niwaambie ukweli. Mkishindwa na maisha hapo mtaenda muhangaike huko. Acha niwaambie.
Sasa ulipe
Kuna kitu mnaniambia, kuna form.
ulipe leo ndio upewe.
Si naishi hapa na ujanja bro.
Sasa ndio huyo amenituma.
Wewe, niharakishie huyo msichana wewe, nataka maji hapa. Simekulipa rent. Nataka maji.
Hautaki kelele.
Boss, nyamaza wewe, fanya shughuli, fanya shughuli imekuleta. Si mimi nimekuja hapa nimekuongelesha.
Unafaa kulipa
Fanya shughuli imekuleta. Wacha kuniongelesha mimi, sijui unakuwa concerned na mimi nini?
Ati 10.
Kwanza Ukitaka maji unapiga kelele.
10. Upewe miezi mbili plus 2 plus 2.
Bwana, nataka maji.
Ukitaka maji unapiga kelele.
Hai.
Sikuongeleshi bro. Fanya kitu nataka kufanya.
10K ya nini?
Kuja kukosa kulipa rent miezi ngapi?
Wewe nataka maji.
Si miezi mbili, alafu unajua nilitoka chini kama mwezi iko katikati, alafu nilikuwa nalipa 35.
Nataka maji.
Alafu nikapanda juu.
Waambie ukweli bro.
Eh.
Waambie ukweli.
Kwani pasta anafaa kulipa miezi ngapi?
Waambie ukweli.
Hai, 10K.
Usiogope hawa watu. Demo unaogopa, demo atakubeba vile unataka.
Alikuwa anafaa
Nilikuwa nilipe 8, nilikuwa
ground.
Ish.
nilipe 8K.
Wewe piga hata simu ita hawa watu unataka kuita saa hii.
8K ndio najua mimi.
Sio sitaki kelele. Mimi sitaki kelele.
Wewe hata na mimi wewe si nimekukuta hapa.
Mimi najua 8K.
Hii ofisi ni yako. Wewe unafanya hapa kazi. Ona huyu boss, usinitishie.
So usifanye hapa kelele. Nani amesema anakutishia?
Aya, fanya kitu unataka kufanya. Si unataka kuonyesha kitu unataka kufanya.
Hatutaki hapa kelele.
Fanya. Ndapiga kelele juu hiyo ofisi iko hapa kutushughulikia sisi tena. We boss, usijiingize kwa shida hujui.
Shida gani?
Na kukataza mapema.
Hakuna shida. Hakuna mambo kunitishia mapema.
Ah, sawa. Hakuna kitu na kuongelesha. Full stop. Na Hakuna kitu utafanya. Ukitaka kuna kitu unataka kufanya, fanya. Sio ni mwanaume kama mimi. Si uko na makende kama mimi.
Uko wapi? Cheki, sitaki mchezo.
Acha ujinga. Everything is on record.
Tusifikishane hapo, sawa?
Sawa, ufanye kitu unataka kufanya.
Eh, karibu uko.
Fanya kitu unataka kufanya. Saa hii.
Tukutane hapo kwa ofisi wewe.
Kuja, muite. Ita wewe karisi wako. Akuja niambie. Kuna makosa gani kucomplain? Sina maji, sina nini na unanipatia rent. Ita wewe karisi wako. Hapo nafikiria acha niwapigie wakuje. Yes. Waleta maji. Nini niwaambie asante. Si ati mimi nilikuwa na ubaya nao. But wasee mkipashana ukweli itakuwa fiti. Heshima ikue. Twende. Twende lakini wako kweli. Wako kweli. Oh. Hamna bahati. Siku ingine.
Hello guys, hope you all are good. This is where I live. I want to show you something. So like, naona hizi vitu zote hapa nje. Huyo ni mtu amefukuzwa huku kwetu. Deadline ya kulipa nyumba inakuanga date 10. Mi on 11th nimetoka kuzika mom, jioni nakuta kifuli kwa mlango yetu. Huyu ni neighbor wetu amefukuzwa. Walimtoa nje mbio mbio. So this is where I live. I want to show you hii uchafu yote imetoka wapi. I want you guys to make this video as viral as possible cause mimi sielewi why will someone do this to another person. Like na mi sielewi mbona watu wanaona hii ni normal. Like huyu msee alifukuzwa na mwenye nyumba. Mwenye nyumba akakuja akabomoa mlango. It was not enough. Akaita watu wakabomoa wall, wakatoa vitu zake zote nje mbio mbio with no wasting time. Like walibomoa wall kuhakikisha kwanza huyu mtu atalala huku ndani, hata akitaka kurudi kulala hawezi lala huku ndani. Like kwani humanity, is there a law against this?
Guys, unatoka penye unatoka, unapata landlord amekufanyia hivi juu ya maji. Hata sio agent. Ukiuliza agent anasema hana uwezo, hajui. Na hauna arrears yoyote. Tell me now, mtu anaweza fanya aje kitu kama hii na hujapewa notice yoyote? Hujapewa notice yoyote ya kulipa maji, na kuna siku mtu ashailipa bili ya kuna siku mtu ashaitumia bili ya 13,000 maji mtu akiwa mwenyewe. Tell me why nikuja nipate nyumba hivyo without any notice, without anything. Unakuja unapata nyumba imechomelewa hivyo kwa sababu ya maji. Tell me how someone living alone can use 10,000 liters a month. Is that logic? 10,000 liters a month. Inawezekana? Ndio mtu akuja kukufungia hivi juu umekataa huwezi lipa 10,000 liters a month. Let's reason logic to reason kama watu wazima. 10,000 liters a month. Kuna mtu anaweza tumia hiyo? Hata mtu mwenye ako na familia ya watu sita cannot do 10,000 liters a month. Anyway guys, hii ndo nimepatana nayo leo. Nimetoka penye nimetoka, kuja amechomelea. Hivyo sasa. Amechomelea hivyo.